Masomo yangu katika nchi ya Uganda, chuo kimoja kilichoko katika jiji la Kampala. Ya, chuo cha Kampala School of Theology kiko pale Kampala. Kwa niko pale na muda huu nilipo niko likizo, lakini likizo yangu inakaribia kuisha na muda si mrefu nitarudi tena, na mambo yako vizuri, lakini hakuna injili bila fedha. Jamani, haleluya. Kwa niko hapa kwa ajili ya basi tuweze kuweza kushirikiana pamoja kupata kitu cha kwenda kumtumikia Mungu, tukushirikishe injili. Hata kama hautaenda huko, lakini ukatoa fedha yako, basi umefika huko. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla hatujafika kwenye kipengele hicho, naomba nikuletee neno la Mungu. Nisaidie kumshika mkono jirani yako sasa. Shika mkono wa jirani yako, mwambie Bwana hajamaliza na wewe. Mwambie Bwana hajamaliza na wewe. Baba, katika jina la Yesu, watumishi wako wamekwisha omba kwa ajili yangu. Mimi pia leo nimesimama eneo lililobeba historia yangu tangu nilipookoka, malezi yangu, makuzi yangu ya kiroho, huduma yangu imelelewa mahali hapa mpaka hapa nilipo, bado uwepo ule ule, nguvu ile ile, kibali kile kile ulichoweka ndani yangu. Bwana, nimetoka hapa nami nimesimama katika madhabahu hii hii kusema habari zako. Nipungue sana mpaka kiasi cha mwisho, halafu wewe uongezeke mno. Neno lako lisiwe langu, nisimame kama chombo, mwenyewe unene. Kupitia neno hili yuko mtu uliyemkusudia. Baba, thibitisha kile ambacho ulikikusudia na kukiweka ndani yangu, nipate kibali kwako, na wote kama tulivyo tuungane mbele zako kwa jina la Yesu, amen. Ameni. Naomba sasa fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Wafilipi. Wafilipi sura yake ile ya kwanza na mstari wa 6, na niombe msomaji tu mzuri anaweza akanisaidia tukashirikiana kusoma pale. Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 6. Halafu tutasoma katika kitabu kile cha Isaya sura yake ni ya 43 mstari wa 18 na 19. Lakini pia tutasoma katika kitabu cha Mika, Mika sura ya 7 na mstari wa 8, na tutasoma katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tutamalizia katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16 mstari wa 21 na 22. Niombe Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 6, mtumishi wa Mungu tusome pamoja.
Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 6, Biblia inasema, nami niliaminilo ndilo hili,
Nami niliaminio ndio hili,
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu
yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Amen.
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Ameni. Isaya 43:18 hadi 19.
Isaya 43,
3 18 na 19.
43, 18, 19.
Isaya sura ya 43 na mstari wa 18 hadi wa 19. Biblia inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Tazama, Mungu atatenda neno jipya, sasa litachipuka.
sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Je, hamtalijua sasa? Hebu mwambie jirani yako, hautalijua.
Nitafanya njia hata jangwani,
Hata palipo jangwa njia itapatikana.
na mito ya maji nyikani.
Yaani na nyika ambayo haina desturi ya kutoa maji, maji yatapatikana.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mika 7:8. Mika 7:8.
Mika sura ya 7 na mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Biblia inasema, usifurahi juu yangu,
Usifurahi juu yangu, e adui yangu.
e adui yangu, niangukapo nitasimama tena,
Nikianguka lazima nisimame tena.
nikaapo gizani,
Nikiwepo gizani
Bwana atakuwa nuru kwangu.
ataangiza nuru ije kwangu, yeye ndiye nuru. Yeremia 18:1 hadi 6. Tunaenda kusoma hapo, alafu tuseme maneno kadhaa kisha tumwambie Bwana. 18 sura ya mstari wa kwanza na wa sita hadi wa sita.
Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia
Yeremia anapata neno kwa Bwana.
kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Nenda shuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
na huko nitakusikizisha maneno yangu.
na huko nitakufanya yasikie maneno yangu.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Yeremia anasema akaenda mpaka nyumba ya mfinyanzi, halafu Bwana akafanya.
na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu.
Mfinyanzi alikuwa anaendelea kufinyanga kama kawaida kwa kutumia vifaa vyake vya ufinyanzi.
Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi,
Kilipoharibika mikononi mwake yule mfinyanzi
alikifanyiza tena kuwa chombo kingine,
alikibadilisha. Nilikuwa niko natengeneza mtungi, sasa ninatengeneza kitu kingine cha thamani. Kwa alikibadilisha kwa namna anavyotaka.
kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
Ndiyo.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema,
Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia tena kusema,
E nyumba ya Israeli,
akasema juu ya nyumba ya Israeli. Leo anasema na nyumba ya Kasulu mjini hapa.
je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
Je, Mungu anasema hawezi kuwatendea watu wa Mungu vile vile kama mfinyanzi alivyofanya, kwamba chombo kama kimeharibika anakibadilisha kinakuwa chombo kingine cha thamani kabisa.
Asema Bwana.
Asema Bwana, angalieni
Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi,
kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi,
ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu,
ndivyo mlivyo katika mkono wa Bwana.
e nyumba ya Israeli.
Nyumba ya Israeli leo ni nyumba ya Kasulu mjini. Amen.
Amen.
Waamuzi, tumalize Waamuzi 16:21 hadi 22.
Kitabu cha Waamuzi
16:21 na 22.
16 na mstari wa 21 hadi 22. Biblia inasema 21 hadi 22, Wafilisti wakamkamata
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho,
wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza,
wakampeleka mpaka Gaza,
wakamfunga kwa vifungo vya shaba.
wakamfunga kwa vifungo vya shaba,
Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
nao walimtumia kusaga ngano gerezani.
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena
baada ya kunyolewa kwake.
baada ya kunyolewa kwake.
Amen.
Amen. Hebu kama uko pamoja nami punga mkono tena juu namna hii. Nisikilize sana. Ndugu zanguni wapendwa, Katika maisha ya mwanadamu kuna kipindi unaweza ukakipita halafu ukaona ni kana kwamba basi Mungu hana mpango na wewe tena. Ukaona kana kwamba Mungu hana mwelekeo wa kuweza kukukumbuka tena. Sikiliza, kuna mambo mengi yanaweza yakamfanya mtu ajihisi upweke kana kwamba Mungu hayuko naye tena. Inawezekana jambo lako linalokupelekea uone upweke kwamba Mungu ameniacha nimebaki kama nilivyo, inawezekana ni ilitokea ukakutana na changamoto, ukakutana na shida, ukakutana na tabu, halafu baadaye umeomba, umeomba, umepambana, umepambana, lakini huoni mwelekeo. Halafu ukafika mahali ukasema basi mimi Mungu ameniacha, aliamua niwe hivi. Lakini pia inawezekana mwingine umevunjwa moyo na dhambi. Dhambi pia inaweza ikamfanya mtu akahisi kama Mungu hana mpango naye. Umeanguka dhambini. Inawezekana mwanzoni ule uwepo wa Mungu uliokuwa unauona hauoni tena, na hali ile imekupelekea kuridhika na ile hali, na ukaona ni kama Mungu hana mpango na wewe tena. Dhambi imekutenga na utukufu wa Mungu, dhambi imekuweka mbali na Mungu, umekata tamaa, umevunjika moyo, umebaki unaenda ili mradi. Dhambi inatenga mtu na Mungu. Lakini pia inawezekana mwingine chanzo ni kukatishwa tamaa. Ulitegemea msaada mahali, ulitegemea kutiwa moyo, ulitegemea kubebwa na kutegemezwa ili usianguke. Lakini inawezekana ukaona focus yako au pale ulipopategemea pamezama, na hivyo hakuna tena kuinuka, ukakata tamaa. Mchana wa leo Bwana amenipa neno kwa ajili yako kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba wakati Mtume Paulo anazungumza, anaandika waraka wake kwa Wafilipi, anasema yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataachaje kuitimiza? Mchana wa leo ninataka nikuletee neno la Mungu linalosema Bwana hajamaliza na wewe. Nasema tena, Bwana hajamaliza na wewe. Hata kama kuna kipindi, kuna nyakati ngumu ambazo unazipitia, unaona kabisa kwamba hapa mwisho wangu umefika, lakini mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba Bwana hajamaliza na wewe. Wakati Mtume Paulo akiwa yuko gerezani, huu waraka anauandika kwa Wafilipi akiwa yuko gerezani. Hebu jiulize, mtu yuko gerezani ndiye alitakiwa kutiwa moyo, ndiye alitakiwa angalau waone wa kwenda kumuona. Lakini sikiliza nikwambie, huyu mtumishi wa Mungu akiwa yupo gerezani anaandika waraka unaoenda kwa kanisa la Filipi kuwatia moyo watu wa Mungu. Inawezekana, unajua, nikwambie kitu, kuna mazingira unaweza ukaona mtu fulani ambaye ulitegemea kabisa, yani unaona yani huyu hawezi kupata changamoto, hawezi kupata shida, halafu unajikuta amepata shida, halafu unajenga ufahamu ya kwamba kama na huyu limetokea la namna hii, basi je hasigarukutyonyora. Nimesema neno la Kiha sasa, na hapa tuko wengi. Nilichokisema nini? Kwamba kuna mtu unaweza ukaona kwamba kama na huyu limempata hili, sasa mimi ambaye ni mdogo namna hii simebaki ni kukanyaga tu kama sisimizi na ishiria mbali. Ndicho kilichotokea kwa kanisa la Filipi. Walikata tamaa, walivunjika moyo, hasa baada kwanza kuona hata wale waliosababisha injili inawafikia wanafungwa, wanawekwa ndani. Lakini bado pia upinzani ambao walikutana nao kama watu wa Mungu, walikata tamaa.
Lakini Biblia inasema Mtume Paulo akiwa yuko gerezani anaandika waraka, anaandika barua ya kuwatia moyo, ya kuwafariji wa Filipi na kuambia msiogope kwa kile ambacho mnakipitia. Yeye